Lillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, popote pale mlipo, wapenzi wa Maalim Shabani, muendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia masala ya yule dada ambaye anawatesa wanga kwa adhkari ambayo nakumbuka tulishai kuisema na nikawatajia idadi ambayo anayofanya. Naam, lakini tukaishilia kuna sehemu ambako tukasema kwamba nini kilitokea baada ya dada yule kufanya adhkari hile. Watukufu wa Islam, tunaelekezana majambo haya kwa maksadi na makusudio hasa, lengo tuweze kujisaidia sisi wenyewe kwa yale madogo madogo. Matokeo yake ndo tunakuja kuvamiwa kwenye midomo, tunaangukia kwenye midomo ya mamba, na huu ndo mtihani mzito. Tunaangukia sehemu ambazo sio sahihi. Mwisho wa siku unakuja kukutana na mtu anataka kufanyia tiba, anaomba kwanza nywele za sehemu zako za siri, anaomba kucha zako, anaomba nywele za kwapani, anaomba nguo yako ya ndani, na anataka akufanyie tiba. Huu ni mtihani. Ndoa nyingi za watu zimekufa kwa sababu ya kuto kufata tiba iliyokuwa sahihi. Na hapa ndo watu wengi tunafeli, na ndio maana tunapeana hivi vitu watukufu wa Islamu. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema, yule mwenye kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anampa njia. Na watu wanaposhikwa na majambo wakimbilie kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnapozongwa na majambo yenu. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye sisi anatuona majambo yake, majambo yetu tunapoyaegemeza kwake, Allah ndo atakuwa msaidizi wetu wa majambo yetu. Na iwapo tusipojiegemeza kwa Allah, msaidizi wetu atakuwa shetani. Tumefahamiana vizuri eh? Ndo hatima ya siku ukishafika tu mtu pale akwambia la la, usiniambie hata jambo lako, nishajua unachoumwa wewe. Unaumwa nini unajua? Wewe bwana unaumwa kadha kadha kadha. Wewe umegombana na mkeo. Unasema naam, hamna jitu zuri kama hili. Sijasema shida zangu tu keshanyambia. Mshanifahamu? Unaona hatari hiyo? Na siku nitakuja kuwaeleza kwa nini wanajua. Si yale mashetani mawili ndio yanatoa habari. Wewe unaibiwa bure tu. Ya mtume yalikuwa hayana uwezo kutoa habari kupeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yalisilimu. Ya mimi na wewe shekhe, uwezo huo anao. Ndio kuta mtu anakuambia mpaka chakula ulichokula jana nakutajia, alikiona vipi? Hiyo sio mada yangu. Pointi yangu, tutakuja kuangukia watu wa sampuli kama hii, hatima ya siku tutaangukia kwenye mikono mibaya. Mwenyezi Mungu ashasema kwenye Qur'an, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innamal khamru, hakika ya pombe, naam, na kamari, naam, na kupiga ramli, kufanya ile tatair. Kuna ramli walikuwa wakitumia Waarabu zamani kwa kurusha ndege au njiwa. Wakimrusha njiwa akienda juu moja kwa moja, wanasema mwaka huu utakuwa mwaka wa neema. Akienda upande wa huku, wanasema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa jua. Naam, lakini yote ni design tu ya tofauti ya kufanya, lakini ramli ni ile kutazamia, kwa sababu ghaibu anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema alimul ghaibi, elimu hii ya ghaibu hii, fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hakumdhihirishia kiumbe wake hata mmoja, illa man irtada min rasuli, isipokuwa katika mitume tu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa kama miujiza. Katika mitume Allah amewapa kama muujiza, lakini sio ghaibu. Ghaibu anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala peka yake. Tumefahamiana vizuri eh? Mtume mwenyewe anasema laiti ningelikuwa najua ghaibu mimi, basi ningekithirisha kufanya amali kweli kweli.
Ukikuta jambo la ghaibu mtume kalijua, basi tayari hilo Allah kashamfunulia, kashampa tayari ufunuo kwamba kitatokea hiki, kitakuwa hivi, kitakuwa hivi. Tunapata ushahidi kwamba ghaibu anaijua Allah peka yake katika ile hadithi ya Jibril, pindi Jibril amemjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, alimni anisaa, nijulishe mimi kuhusiana na habari ya kiyama. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisa kirefu, alikuja mtu alichomoza mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ittala alaina rajulun shadidun bayadhi thiyabi, mbele ya masahaba kina Umar kina nani. Yule mtu fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, yani akakusanya yale magoti yake mpaka kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaanza kumuuliza maswali. Ya Rasulullah, nijulishe kuhusiana na Uislamu, nijulishe kuhusiana na masala sijui ya na hija kadha kadha, mwisho masala ya ihsani. Mwisho wa siku akaja kumwambia alimni anisaa, yani yule bwana yule aliyochomoza mbele yao pale mwenye nguo nyeupe nywele zake nyeusi, anauliza maswali, lakini pointi yangu ni hapa katika saa kiyama. Amuuliza Mtume sallama, alimni anisaa. Mtume alimjibu vipi yule bwana? Alimwambia alimwambia vipi? Alimwambia alimni anisaa, akamwambia hakika mwenye kuuliza anajua zaidi kuliko mwenye kuulizwa. Yule muuliza, yule anauliza hilo swali anajua zaidi habari za kiyama kuliko muulizwaji ambaye ni Mtume. Amwambia hilo mimi sijui. Kama ingalikuwa Mtume yajua ghaibu angemwambia kiyama kitatoka siku fulani, kiyama kitakuwa tarehe fulani, mwezi fulani. Mal mas'ulu bi'alama min as-sa'il, hakuwa muulizwa, muulizaji anajua zaidi hilo unalotaka kuniuliza kuliko anayeulizwa. Mtume alimwambia Jibril. Na yule mtu mweupe ambaye alichomoza pale mbele yao alikuwa ni Jibril, alikuwa ni malaika, alitumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tunakuja katika sala la ghaibu. Mtu umefika, tuseme, mwambia stop, wewe una tatizo la nguvu za kiume, ukikutana na mkeo habari haziendi. Sasa hilo si ndo janga tu la taifa shehe. Watu wengi washasibiwa na hilo jambo shehe. Wewe unakuja kumkadiria mtu jambo hilo. Kwa ajili hiyo tukikosa kufahamishana haya majambo tutaangukia kwenye midomo ya mamba, tutaangukia sehemu mbaya. Hatimaye siku tutakuja kukilaumu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Allah kwa kusema siku hizi hamna bana wasomaji, hamna mambo ya rukia, siku hizi hamna mambo ya dua, siku hizi hamna chochote, waongo tu. Utakuja kupata madhambi kumbe kwa kuto kutafuta sehemu iliyokuwa sahihi. Kwa ajili hiyo ndio maana tunaelimishana baadhi ya majambo, tujisaidie sisi wenyewe. Lile unaoliona kwamba hili nitamtafuta fulani atanisaidia, mtafute. Hili unaliona liko ndani ya uwezo wako, lifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakushika mkono. Watukufu wa Islam, bila kupoteza muda, na muda wenyewe unakwenda kweli kweli, pointi yangu ilikuwa ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumalizia kile kisa cha yule bibie ambaye alifikwa na mashakil baada ya kumfanzia dua kuondokwa na yale mashakil. Pindi alipotaka kuhitaji wikaya, sasa kinga, ndipo tulimpa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala adumu nayo, alafu baadaye tulimuongezea na kitu cha ziada pia, nawe nitakueleza hicho kitu ambacho tulichomuongezea bibie huyu. Kilichotokea katika majambo yaliyotokea pale nyumbani kwake, kwanza wale wabaya walimfata uso kwa mdomo, walimwambiaje? Ile biashara yako ya chapati ufungue. Wallahi thumma wallahi, walimfata uso kwa mdomo. Akaona kitu cha ajabu mno. Ambia huyu, watu tumemisi bana chapati zako, sijui ni nani, muda mrefu, tunaomba bana fungua ile biashara yako ya chapati. Ye mwenyewe alistaajabu, akaniuliza Maalim Shabani, ndo kanifuata mdada miongoni mwa watu wa mtaani, mwanamke mwenzangu, anyambia ile biashara yako ya chapati fungua. Nikamwambia wallahi washashindwa hawa. Kwa kisago ulichowapa kile, washashindwa tayari, wanaona sasa huyu tukiendelea hata kumfungia biashara zake atakuja kufa mtu hapa. Watukufu wa Islamu, hakufungua chapati, alifungua biashara nyingine. Nisitaje, sijekaa kumbe ndo wako wapo wanamsikia. Alifungua biashara nyingine. Ile biashara akianzia ile saa 2, ikifika saa 3 ile biashara imekwisha, imerudi kama zamani. Maana yake ni nini watukufu wa Islamu? Vile vifungo vya wanga ambavyo walikopo wamemfungia na kumtesa, wamemuogopa, wamefungua wenyewe. Hilo moja katika tukio ambalo lililotokea pale mtaani. Jambo la pili, katika wazee wa pale mtaani, kuna mzee mmoja ilitokea hali kama amekabwa na mtu hapa shingoni, mtu kakukaba afu kakubana kwenye ukuta namna hivi, kitu kimemshika. Kilichotokea, Yule mama akasikia, yule mdada akasikia mzee fulani anaumwa. Yule bwana kila linalotokea alikopa ananipigia mimi simu. Ambia mahali mwe, mmoja katika wale wazee ambao alikuwa anakuja nyumbani sana, mkwe mkwe mkwe, anaumwa. Nikamwambia usinyanyue mguu mosi wala mguu pili kwenda kumtazama. Unajua ukishakuwa wewe ndio umemtazama na ukienda atakuomba huyo umsomee japo suratul Fatiha kwa hicho kinacho. Na ukithubutu kumsomea atapona kweli huyo. Kwa sababu wewe ndio umefanya na wewe ndio umemtandika. Umeshanifahamu vizuri eh? Huyo atazunguka kwa waganga wake wa kishirikina hataweza kupona, sharti arudi kwako wewe. Umsomee japo kwenye maji sura kadhaa umpe na umsafie nia, hasa umwambie Mwenyezi Mungu mpe shifa, atapona, lakini usiende. Na nikamwambia huo mtihani kama utaambukiza kwa watu wawili, watatu, wanne, basi hao wote watakuwa ni wachawi. Na kweli hatukukaa muda tukasikia mzee mwingine tatizo kama lile. Hatukukaa tukasikia mama mwingine na tukasikia mzee, na wakienda hospitali wakipima hakuna kinachoonekana. Watukufu wa Islam, haya ndio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na haya ndio majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku moja miongoni mwa masiku, mzee mmoja katika wale wazee alikopa anakwenda kisimani na ndoo yake. Walivyofika hivi na yule dada naye alikuwa anakwenda bombani, wakakutana hivi, yule mzee alitupa ndoo zake akakimbia, mpaka waliokuwa pale wakashangaa, yule mzee anakimbia nini? Au una utani naye? Yule alicheka tu, yule dada akakaa kimya. Watukufu wa Islamu, haya tunaelezana, sio kuburudishana, ili msikie Maalim Shabani akikupa visa vinasisimua kweli kweli. Hasha wakala, atupeani visa vya kusisimua ili msisimke, tunakupa na wewe ili na wewe ufanye sawa sawa eh? Mwisho wa siku ndio utakuja kwamba bana mtu bana, mimi na karama nzito shekhe, kikuonesha kidole tu shekhe wapona shekhe, mimi na kitu kizito. Mtu akuja nyumbani kwako anakwambia mimi natoa vitu hapa, sawa sawa, vitu vinachimbiwa kwa mazingaombwe alafu vinatolewa hivyo hivyo na pesa unapigwa. Kwa ajili hiyo tutakuja kuangukia kwenye mikono hiyo, hatima siku tutakitukana kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi pale pale, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, na ninayegemeza majambo yangu kwa Allah, hakika Mwenyezi Mungu anawaona waja wake vizuri mno. Kwa ajili hiyo wapenzi watukufu wa Islam, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, yule mtu ambaye mwenye kumtawakali Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtosha. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yule mtu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu kisawa sawa, Mungu atampa njia ya kutokea ya kutokea. Watukufu wa Islam, Qur'ani inatosha, majina ya Allah yanatosha, adhkari ndio mpango mzima. Kaa chini Muislamu, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allahu ya mumitu ya muntaqim. Naam, kiboko hii mpaka mimi kuna siku moja nawaambia nyinyi wanga mtadhalilika, nawaambiaga na narudia tena, mtadhalilika kisawa sawa, na Mungu aendelee kuwadhalilisha. Mandhari Allah ametupa uhai na pumzi bado zipo, tutaendelea kuwaelekeza waja wa Allah na mtaendelea kudhalilika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika watu aniuliza hivi, Maalim Shabani, una uthubutu gani kuzungumza kwenye media na unajua kwamba watu wanasikiliza watu sampuli tofauti tofauti, kuambia wanga mtadhalilika, hivi uwaogopi? Watukufu wa Islam wanasema mwanga mbele ya Qur'ani hafui dafu, mwanga mbele ya majina ya Allah hafui dafu. Ukikuta hivyo mwenyewe mchanganyaji wa habari, yani nusu nyekundu nusu blue, unachanganya changanya habari, yani kidogo kwenye nyanga, kidogo kwenye Qur'ani, kidogo kwenye mambo ya makaburini, fukia vitu kidogo nje hapana, uko hivyo. Lakini kama umenyooka hivi kama rula, unamtegemea Allah kisawa sawa, fahuwa hasbu, Allah anatosha sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatosha sana. Watukufu wa Islam, hivi visa ni vingi, ni vingi mno. Kama yule mdada mwingine Omani naye alifanya dua, hiyo dua pia nitakuja kuwaelekeza alisoma maneno gani mpaka ikafikia hatua wale wanga wale anawaona usingizini, wanampigia magoti, wanaambia shehe, usisome hivi, hiyo ndoto inajirudia, usisome hivi, unavyosoma utatuua. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kheri watukufu wa Islam, na nyinyi mnaendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi. Kama kawaida yetu, zawadi yetu chache ipo, maushifa tunayo. Watu wanaweza kusema kwani maushifa haya kazi yake nini? Waza watu kujiuliza. Tumeambiwa maushifa, maushifa. Haya ni maushifa. Watukufu wa Islam, haya hayana zafarani, hayana chochote humu ndani. Sio kwamba zafarani ni haramu, tufahamiane uzuri jamani. Mimi sijaweka zafarani humu.
Nimeyasomea tu haya maushifa. Mara naweza kuja kuona sehemu mtu kaandika labda kombe akasema kombe bana alifai bana, la la la. Yako makombe kweli inachanganywa na ushirikina ndani mwe, yako makombe ni sahihi. Mtu anakuandikia maneno ya Allah kama ayat kursi, anakuandikia surat al-Fatiha, unasemaje hii ni haramu? Si haramu. Sasa haya maushifa kazi yake kubwa ya Sheikh Mkamatata Mwanga Mozambiki. Haya hichi kisa nakumbuka ni Sheikh kisema, mdada mmoja alirashia ndani, walipofika asubuhi wakakuta kuna mbibi yupo ndani na hali ya kwao milango wamefunga. Kwa ajili hiyo na wewe yachukue yatumie. Macho yako yanakuuma, yanawasha, unachukua tu kidogo unaweka kwenye macho, unachukua hivi vifuniko vitatu tu unakunywa. Mengine unaweza ukachukua ukapaka sehemu husika. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo lako litakuwa ni lenye kuisha. Naam, hii ibtalu sihri ni kwa ajili ya kuondosha sihiri katika mwili kwa wale wenye mashakili wanaosibiwa na sihiri. Unatembewa na vitu mwilini, miguu unasikia mara ganzi, miguu ya wakamoto, tumbo mara nyingine la wakamoto. Ukienda hospitali waambiwa bwana sisi hatuoni chochote. Ukipima miguu ganzi, lakini ukipima miguu iko sawa. Umeshanifahamu vizuri. Mara nyingine kichwa cha uma kisawa sawa, au sivyo? Basi chukua hii ibtalu sihri, hii utaitumia katika matumizi ya kijiko kimoja tu, na sana sana unatumia katika uji. Ni mujarabu sana. Kama sihiri ipo ndani ya mwili wako, kuna mambo mawili yanatokea katika hii dawa. Lazima utatapika au utaharisha kama sihiri kweli imo. Na kama sihiri amna, ukiitumia hii dawa utakuta tu ni hali ya kawaida. Naam. Haya ni mafuta ya Hizbul Bahr. Mafuta haya ni mujarabu sana. Mafuta haya watukufu wa Islam, kwa wale wenye hasadi, lakini hasadi ile ya kichawi, sio hasadi ile ambayo alioisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna husuda ile ya kawaida na kuna hasadi ile ya kichawi, yani mwanga anakwenda kwa mganga au kwa mshirikina hasana kukusudia kwa jina lako. Nakumbuka katika vipindi vilivyopita nishai kueleza, anakuandika jina lako mafundo 7, kisha anaenda kufukia kaburini, kisha ananuia kabisa mtu huyu kama ataweza kunyanyuka hapa basi kama huyu maiti ana uwezo wa kunyanyuka na fulani niliyofukia majina yake hapa anyanyuke kimaisha. Ndio nakusudia hasadi za sampuli kama hizi za kichawi. Basi tumia haya mafuta ya Hizbul Bahar. Hiyo miguu kuwaka moto, paka mafuta haya. Kichwa cha umma, macho ya umma, paka humu chini ya macho, paka kwenye kichwa mafuta haya. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kupata natija. Watukufu wa Islam, hapa tuna hii dawa pia ya vidonda vya tumbo. Wale wenye kusibia maradhi ya vidonda vya tumbo wanaweza kuitumia hii dawa pia. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hizi dawa ni asbabi. Mponyeshaji ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho ambalo nawahusie ni tena na tena na tena na tena, matabibu tupo wengi sana. Matabibu feki wamo humo na matabibu sio feki pia wamo. Wakweli wamo na waongo pia wamo. Umeshanifahamu vizuri eh? Umakini unahitajika wa hali ya juu sana. Hata kama una shida, ukienda mtu anataka kukutibia, muulize, shekhe, unatumia usulubu gani kwenye tiba yako? Sije kana naingia kwenye tiba tena ukaanza kunipa, nishatoa gharama, alafu unaanza kuniambia nilete kuku mwekundu, alafu kichwa chenyewe hichi chukua nenda kafukie kwenye mlango wa nyumba yako, au kichwa hichi au wewe chinje mbuzi lakini wewe mwenyewe usile, wewe unatakiwa upake tu damu mwili mzima, vitu kama hivyo. Kuchinja shekhe, imesihi na imethibiti kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imesihi, lakini namna ya watu wanavyochinja wanafungua milango ya ushirikina. Sasa wewe unaenda kwa tabibu kutafuta tiba, shekhe, kuwa makini, na ikiwezekana hata kumuuliza yule mtu, bwana, unatumia njia gani na utaratibu upi katika kunisaidia, akueleze. Naam, usimwone haya kwa sababu wewe unatafuta kwenye tiba, pia ni ibada. Unatafuta radhi za Allah pia unajitibia. Unaweza ukajitibia na ndio uhai wako ndio umekwisha, ukamshirikisha Allah, ukaondoka na ushirikina, ikawa balaa zito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tuwe makini, tuwe makini. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu hivi. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.